Asante rafiki yangu. Tete, huyu ndio yule ndugu yangu ambaye nimekuelekeza, ambaye atakuwa na nyinyi hapa.
Sawa kaka, karibu.
Asante dadangu. Zai, huyu ndo yule bosi wangu.
Hapana, mimi sio bosi. Bosi ni dada, ila ametoka mara moja.
Sawa.
Juma, hapa ndio sehemu ambayo nimekuelekeza. Utakuwa unafanya kazi hapa, utakuwa na huyu rafiki yangu pamoja na dada yake.
Basi sawa Zai.
Tete rafiki yangu, nilikuwa naomba dakika moja tu nizungumze na ndugu yangu.
Haya sawa, mimi ngoja nikaendelee zangu na kupika.
Haya sawa.
Haya.
Juma, hii ndio sehemu ambayo mimi nimekutafutia wewe kazi. Kwa hiyo nilikuwa naomba utulie, uwe mwaminifu, kwa sababu hawa mimi wananiamini, yaani tena wananiamini sana. Kwa hiyo nimekutafuta wewe, mimi pia wewe nakuamini vile vile, na imani tu kazi utafanya vizuri. Kwa hiyo nakuomba usiniangushe.
Zai, mimi nisikufiche tu au nikuweke wazi kuhusu mimi kwamba hii kazi ulionitafutia naamini hautojutia kwamba kwa nini umenitafutia hapa. Lakini pia vile vile Zai, hapa mimi niko tayari kufanya lolote ile ili mradi nionekane nipo bora zaidi kwenye hii kazi, na nakuahidi kitu kimoja Zai, kwamba sitokuja kuichezea hii kazi, nitaifanya kwa weledi zaidi ili mradi wazidi kuniamini na wewe pia wakuamini Zai. Lakini Zai, nilikuwa nataka nikuombe kitu kimoja hapa. Ukitoka hapa Zai, naomba ukifika nyumbani umwangalie dada yangu Kidawa, kwa sababu Kidawa mimi ndo kila kitu kwangu. Kidawa ndo mama yangu, Kidawa ndo baba yangu. Lakini pia vile vile Zai, yule Kidawa unayemuona pale hana msaada mwingine zaidi yangu mimi. Lakini pia napenda kusema kwamba na zaidi yako wewe. Kwa hivyo nenda kakae na Kidawa kama ndugu yako. Naomba mtunze sana Zai Kidawa.
Juma, kuhusu hilo nimekuambia ondoa shaka. Mimi nitakaa na Kidawa kama nilivyokuwa nakaa naye mara kwanza, kwa sababu Kidawa ni rafiki yangu, pia ni kama ndugu kwangu. Kwa hiyo usijali kuhusu hilo. Kuhusu swala la dadako wewe ondoa shaka kabisa.
Basi sawa Zai, mimi nashukuru kwa hilo na nakuamini kama unavyoniamini mimi. Kwa hivyo nipende tu kusema kwamba hapa mimi nitaifanya kazi, na kama kuna vipanyapanya vimezoea kupitapita juu, mimi nitaruka navyo. Hichi kiatu ndio itakuwa kazi yake.
Sawa, kama umenielewa. Tete. Tete, mimi nishamalizana na ndugu yangu. Kwa kazi kwenu. Ndio.
Haya, kwa heri.
Juma, kazi njema.
Zai, nitakumisi.
Mimi pia nitakukumbuka.
Ila usiache kuja kunitembelea bwana.
Usijali, yani kila siku mpaka utanichoka wewe.
Basi sawa.
Tete rafiki yangu. Haya jamani, kwa heri.
Haya, kwa heri. Kaka, jisikie kama uko nyumbani.
Sawa.
Justin mwanangu, nimekuita kukueleza tabia za wake zako. Mimi zimenichosha. Wewe unashinda kazini. Mimi zimenichosha. Kila siku za Mungu ni kunisomea na kunisema, ni kunisomea na kunisema. Sasa nachokwambia ni mambo mawili tu. Leo hii hii jioni mwanangu, kama mimi baba yako nimekuzaa, nataka watu waondoke. Lakini kama huwezi hivyo, basi naondoka mimi. Nimechoka na tabia za wake zako, tabia wanazonifanyia ni mbaya, kunitusi na kunitukana mbele za watu. Full stop, sina mengi ya kuzungumza. Unaweza waondoke. Basi.
Faza, mimi nitaongea nao.
Justin, tena shut up bwana wewe. Nimekwambia wake zako siwataki. Mimi ndio nimekuzaa wewe. Lazima unisikize ninachozungumza. Utaki basi. Mimi naondoka. Mpaka ifikapo saa 2 usiku. Nisiwaone hapa nyumbani. Na kama nitawakuta hapa basi saa 2 naondoka mimi baba. Kwa heri.
Hapana Faza, usiseme hivyo, nakuomba.
Nimemaliza, nimemaliza. Nimemaliza. Sina mengi mimi. Kwa heri.
Nakuomba Faza, please. Faza.
Faza.
Wewe nani alikwambia maneno haya?
Sasa kaka, wewe unaniambia nani kaniambia? Wakati mle ndani tunakaa hao watatu, mimi wewe pamoja na yeye. Afu unakataa sasa hivi, sasa unakataa nini? Wewe kubali tu kwamba ulifanya hivyo basi aishi.
Hivi mimi hivi nazi yangu nilivyo nitembee na jinga lile. Yaani jitu limeoza, jitu limekaa ovyo ovyo, gonjwa. Mimi nitembee naye. Hivi
Sasa nani alofanya wa ujinga? Mle ndani tulikuwa tunakaa hao watatu, mimi, yeye pamoja na wewe. Aya nani? Na mtoto wetu alikuwa hawezi kutembea, hawezi kufanya chochote. Nani? Na tumeenda hospitali tumeambiwa mimba ina wiki hizo mbili. Na hizo wiki mbili alikuwa pale nyumbani na wewe ulikuwa umerudi. Aya nani alofanya huo ujinga?
Bwana mimi sina bwana habari zenu bwana. Mimi sina kabisa habari zenu kwa sababu yaani mzee mimi siwezi ngakuelewa kabisa kitu hata kidogo. Mimba ina wiki mbili sikatai, sawa, mimba ina wiki mbili. Je, kama katika tembea tembea zake wewe ulivyomuokota mmekaa naye muda gani? Je, kama katika tembea tembea zake watu wamemuingilia, yule hajiwezi. Akaweka mkono hivi umeganda tu hivyo hivyo. Zezeta, yani zezeta. Je, kama watu wamemuingilia huko?
Kaka, hizo wiki mbili zote alikuwa pale nyumbani. Kama sio wewe nani? Yaani unakataa bure tu hapo.
Hivi wewe Zai, hivi kwa nini mnanichukuliaje? Mnanichukuliaje kwanza? Mnanichukuliaje? Yaani mimi kutoka kidogo tu kuna mtu katika mitikasi yangu huko mnaanza kuleta habari zenu, mnaniambia oh nini nini nini. Mimi yule mtu bwana mimi sikifichi. Yaani sina hata mazoea tena, ni simpendi na namchukia. Hivi mimi kweli miazi yangu kutembea na jitu kama lile?
Yaani wewe kaka una nanilii tu, lakini wewe ndo mhusika wa haya yote. Wiki hizo mbili nazokwambia tulikuwa naye Kidawa pale nyumbani. Sasa unachokataa nini? Na yeye mwenyewe kaongea. Kwani yule mtoto mdogo? Mbona hajasema baba huko alipotoka mtaani wapi kaja kukwambia wewe? Unafikiri hajielewi yule? Nielewa basi. Kwani usikubali tu kwamba ni wewe umefanya ili tujue tunafanyaje?
Yaani kwani usikubali? Kwani usikubali? Mimi nikae tu nikubali kubali tu ujinga. Yaani uniambie tu mkae mtunge mje kuniambia mimi nikubali ujinga. Mimi bwana sikiliza. Mimi yule mtu simjui alivyo hata kitovu chake sijawahi kukiona. Leti aje tu ananiambia tu kwa kama anaongea kaongea kaamua kutunga mambo yake. Mimi sijamfanyia chochote kibaya. Tena bwana, mimi nenda kumzingua. Tena naenda kumzingua na kumletea noma ile ile. Sikaongea. Sasa leo atarudi tena katika hali yake ya kawaida kama vile zamani.
Subiri inafunguliwa jamani. Wewe. We dada wewe. Hiyo ni tabia ya wapi? Kwamba kwenye mageti ya watu wewe ni unaingia tu. Mimi nafungua geti, wewe unapita. Yaani hapa haupaheshimu. Naomba ukiwa unaingia hapa dadangu, pachukulie kama madhabahuni. Unaingia kwa heshima. Sasa nikuulize wewe ni nani ambaye umeingia tu bila hata kusalimia watu?
Nikuulize wewe ni nani? Maana mimi ndo mama mwenye nyumba eh.
Kumbe ni bosi, samani.
Huwa kuna kuulizaga eh? Sio kuna lopoka lopoka tu.
Sawa.
Mganga, mimi nimekuja kwako. Habari zako nimezisikia. Nasikia we fundi, tena fundi unajua kuliko hata Aziz Ki. Shida yangu moja tu, mimi nataka nimuoe sister wangu. Nitakapocheze kama Pele.
Kijana, unajua swala la kuua sio jepesi kama unavyofikiria. Ila mimi nataka nikwambie kitu kimoja, sawa? Kama umepata sifa zangu, umepata taarifa zangu, ni kweli. Mimi nafanya. Tena nafanya zaidi ya watu ambao wanafanya. Ila tu kitu kimoja. Unaweza?
Oya mganga, mimi nitaweza. Afu mimi nina roho mbaya.
Yaani na roho mbaya zaidi hata unavyofikiria.
Sawa, kazi yangu mimi nafanya kwa masharti. Na sharti la kwanza, nahitaji nzi shoga. Na sharti la pili, usiende haja kubwa ndani ya siku 5. Na sharti la tatu ambalo ni la mwisho, inabidi uende kwa Pididi.
Oa wewe vipi babu? Pigo gani unazoniletea hizo mwanangu? Asa masuala ya kumua sister yangu na Pididi wapi na wapi? Wewe umeshakwenda kwa Pididi au? Kwanza Pididi umemjuaje au ndio wote wale wale nyinyi?
Kijana, wenzio wote waliofanikiwa hakuna hata mmoja alipinga masharti yangu. Sasa kama unataka mafanikio, lazima utekeleze masharti yangu.
Afu wewe mganga kweli? Ndio kumbe umeka vimshumaa vyako hapo kama happy birthday. Si kitambaa chake, si kitambaa gani?
Hichi kitambaa cheupe Sinza.
We Juma. Juma. We Juma eh. We Juma.
Bosi, unaniita? Nini? Samahani bosi wangu, nilipitiwa bwana. Samahani bosi, nilikuwa nimepitiwa kidogo bwana na kausingizi. Maana jana nilikesha, kwa hiyo nikaona sasa hivi nipumzike kidogo, ila nisamee, sitorudia tena.
Inaonekana unapenda sana kulala eh?
Hamna bosi, yaani nilipitiwa tu na kausingizi, lakini sitorudia tena bosi wangu.
Alafu mimi sio bosi wako. Lakini Juma, kwani Zai ni nani yako?
Zai mimi ni dada yangu, ni rafiki yangu, lakini pia vile vile Zai ni mtu ambaye tunapendana sana, yaani ni amekuwa msaada mkubwa sana kwangu. Lakini pia vile vile Zai ndo kasababisha mpaka mimi leo hii nafanya kazi hapa kwenu. Yaani ni amenipambania.
Kwani una mchumba?
Eh? Hamna, mimi masuala ya wachumba sifagiliagi. Kwa hivyo boss, nipo pale getini, sawa?
Njoo hapa. Tulia. Njoo hapa, njoo, njoo. Njoo hapa. Unataka kunichezea akili yangu? Nyie mnataka kunichezea akili yangu. Subiri, unaenda wapi? Unaenda wapi? Njoo, njoo, njoo. Wewe, tulia. Nitakuja niwapige niwaumize ujue. Mtaondoka wote hapo sasa hivi. Mtaondoka wote sasa hivi hapa. Eh? Nani huyo? Eh? Nani? Njoo, njoo. Nani, nani, nani? Nani karibia? Wewe. Nani anawanyoosha leo? Tulia. Ondoka.
Ayo.
Sasa ina maana ni kweli Kidawa anaongea? Hapana. Hapana, sitaki kuamini. Sasa kama anaongea, ina maana ameeleza kila kitu nilichomfanyia. Na ni kweli nimefanya. Na najuta. Najuta. Najuta mimi.
Inabidi niangalie cha kufanya. Inabidi niangalie cha kufanya, maana hapa nitakuja kumbuka. Nitakuja kumbuka akijifungua yule mtoto akaonekana pale. Sura ikaonekana ni ya kwangu. Sura yangu nitaiweka wapi mimi? Inabidi nimuondoe pale nyumbani na nifanyie kitu kibaya ili asionekane tena, ikiwezekana hata kumuua. Taweza kweli kumuua? Taweza. Taweza, siwezi kukubali hii aibu. Siwezi kuacha mali za baba yangu kwa sababu ya yule mbwa. Siwezi kuacha mali zetu pale nyumbani kwa sababu ya yule Kidawa. Kidawa, Kidawa, Kidawa. Nitakuonyesha. Nitakuonyesha.
Zai.
Mambo Juma.
Ah, si safi. Karibu bwana.
Asante.
Karibu.
Asante.
Yaani kipindi unaita huko nikawa nasema sijui nani anaita, kumbe ni wewe.
Ni mimi bwana.
Sawa, twende.
Haya.
Zai. Karibu bwana.
Asante. Wenyewe wako wapi?
Ah, wametoka kidogo hapa na mimi nilikuwa na katakata majani nyuma huko. Ili mradi ndani pakae fresh.
Ah.
Eh.
Hata hivyo haina shida, maana nilikuwa na shida na wewe.
Ah, sawa. Mimi nipo. He, Zai. Vipi kuhusu dadangu Kidawa? Maana nimemisi dada Kidawa, yaani nimekaa siku 3 lakini nahisi kama I say, yaani nahisi kama vile nimekaa mwezi mzima.
Dadako anaendelea vizuri tu. Yupo nyumbani.
We acha. Hajasema nimemiss kaka Juma.
Sasa kwa nini asikumisi jamani kakake? Lazima akumisi.
Sasa kwa nini hujaja naye bwana Zai?
Amna, hapa kuna sehemu nimetoka. Mimi sijatokea nyumbani. Kwa hiyo kuna sehemu nimetoka nikaamua nipitie hapa nije nikuone. Ila siku nyingine nitakuja naye, usijali.
Basi sawa.
Ila Juma, kwa kitu mimi nataka nikwambie.
Naam. We niambie tu Zai, wala hata usijali.
Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu.
Eh.
Nayahisi mapenzi, moyo nataka
Jamani, mbona siwaelewi?
Ah, madam.
kupenda ila hofu.
Ah, amekuja kuniona Zai, ndugu yangu.
Mambo Tete.
Poa.
Nimekuja hapa kwenu kuulizia, Juma kaniambia mmetoka.
Eh, tulikuwa tumetoka ndo nimerudi.
Ah, sawa, lakini mimi nilikuwa na shida ya Juma kidogo.
Haya, ngoja mimi nikaendelee shughuli zangu.
Juma, basi ngoja tu mimi niende zangu nyumbani, maana tayari tushazungumza, nishakuona.
Naam. Sawa, lakini Zai, kuna kitu ambacho unataka kuniambia hapo hujaniambia.
Amna, nitakwambia siku nyingine.
Basi sawa Zai, ila usisahau kunisalimia dadangu Kidawa. Mwambie nampenda sana.
Sawa, sijali, nitamwambia.
Sawa.
Alafu kuna kitu nitaka nisahau.
Nimekuja na simu hii. Humu kwenye simu kuna laini kila kitu. Kwa hiyo ukiwa na shida ya Kidawa au una shida na mimi, utanitafuta katika namba yangu. Nimesave kabisa humu namba yangu.
Kwa hiyo hii na mimi ndo simu yangu.
Eh, simu yako utakuwa unaitumia.
I see. Ipo vizuri sana. Kwa hiyo humu tutakuwa tunazungumza, si ndio hivyo?
Eh, tutakuwa tunazungumza ukiwa na shida na mimi, ukiwa na shida na Kidawa, basi nitafute katika simu hiyo.
Basi sawa, ila Zai, ukifika tu nyumbani naomba umpe simu Kidawa nisalimie.
Usijali Juma, nikifika tu tena mimi ndio nitakuwa kwanza nikucheki ili uongee na dada yako.
Basi sawa, ila mwambie Kidawa nimemmiss, afu nampenda sana dada yangu.
Sawa Juma, usijali, salamu zimefika.
Sawa. Twende.
Hey, hey. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu.
We binti wewe. We binti. We binti wewe. Si ulikuwa unatoka wewe. Si ulikuwa unatoka binti wewe. We binti wewe. We binti. Justini! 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 Justini!
Faza nini?
Nikwambia mwanangu mimi niondoke usikii bwana, nataka kujisaidia.
Nini faza nini shida?
Nataka kujisaidia, mtu amefunga mlango nataka kufunguka huku. Mambo gani bwana?
Ah. Faza ushabananga. Jesus! Hivi kwani kuna nani humu ndani?
Nilijua tukukaze mzee hata uwe.
Toka na hapa. Nikaze nini mda wote aleta mambo kipumbavu hapa wewe.
Aujourd'hui.
Jesus.